Mama, mama, umesikiako kitu?
Yo, Kitu gani?
Si kuhusu tu baba, kuhusu dadi.
Papa yako?
Eh, mama.
Pato sijasikiako kitu. Epu nipe mahewa. Kwani kuna shida? Ama ni nini mbaya?
Sinasikia, nasikia ati alipewa kichapo. Alipigwa jana na watu wa maandamano.
Yeye pia alikuwa ameenda kuandamana.
Hapana, ati alikuwa bodyguard wa huyu MP wa Kasarani, huyu mwenye alisema yes kwa financial bill. Ati sasa vile walikuwa wanatoka huko, watu walikuwa wamengojea huyo MP na dadi alikuwa ati yeye ndio bodyguard wake, ati alipigwa.
Mahenga. Hii yote umepata wapi?
Si mama, nilikuwa nimepeleka Shiko pale kwa nani, pale kwa fundi wa viatu kushona kiatu. Alafu kulikuwa na hiyo bunge ya wazee au wenye wanakaanga hapo, au wenye wanapenda kuongea mambo na election. Sasa ndio tukasikianga wakisema.
Na ulisikia tu wakitaja jina ya papa yako ama wanaweza kuwa aliongelelea mtu mwingine na wewe unadhani papa yako?
Hapana mama, ni dadi. Kwa sababu hata mmoja akasemanga ati ndo huyu mtoto wake. Akanipoint mimi.
Sasa hata papa yako aki kweli tu tumbo lisilo shiba linaweza kukuletea tu madhara na shida na taabu. Sasa yeye alibebana litumbo akapeleka kwa huyo MP. Watu wanang'ang'ana wanasema financial bill no, na yeye anasema yes, na anasimama na mtu amesema yes. Hata wakumwatibu vizuri. Wangempika hata apate adabu yenye siku ingine hata wai support mtu anasema yes. Hata huyo MP pia angepewa kichapo.
Kwani mama, financial bill ni nini? Mimi nasikia tu kila mtu no, no, no. Nashindwa ni nini kwani?
Financial bill ni kupandisha kwa vitu zenye Zakayo anapandisha.
Zakayo ni nani mama?
Zakayo ni Ruto. Anapandisha vitu zenye za maana kwa maisha ya binadamu, unaona? Sasa watu hawataki maisha ipande juu. Sasa hata kama wewe unataka tukose kukulanga hapa mkate. Kwa sababu ati inapandishwa 150.
Hapana.
Si unaona sasa? Hizo ndio vitu zenye watu hawataki. Ushuru inapandishwa kwa kila kitu. Hata kwenda kwa choo itabidi tunalipa ushuru, unaona? Sasa vitu kama hizo ndo kila mtu anakataa, anasema no, isipitishwe. Kwa sababu ikipitishwa tutapitia magumu, shida na taabu.
Sasa mama, tutaenda tuone dadi.
Ati kuona nani?
Si dadi mama.
Kisa na maana?
Tumwambie pole vile alipigwa.
Hizo pesa zenye analipwanga na MP kwa kukua bodyguard wake, anakulanga na sisi. Alafu tena ni mtu mwenye ana support yes to financial bill. Turufosa, excuse me. Kama unajipeleka, jipeleke na miguu zako hizo konde kama sigara. Na nikupata tunakanyaka hapa nje tunapeleka huko miguu. Ndo utatambua nyani miti zote siku ya kukufa nyani miti zote huteleza. Me, I say no to financial bill. And you also, you should say no to financial bill. Who else? We.
Mama, sienyu ni sienyu.
Nyeshu ni shenyu. Kwa sababu ulisikia mtu akisema hivyo, sasa unadhani mimi utanishitua. Onako huyu mtoto.